Naam, na baadhi ya wamiliki wa biashara katika mji wa Eldoret wameunga mkono ubinafsishaji wa baadhi ya idara na majengo ya serikali, wakisema kuwa ni wazo zuri litakalosaidia kuboresha uchumi. Wakizungumza na waandishi wa habari, wamiliki hao wanataka serikali iwe na mpango wa ubinafsishaji na kuchapisha tamko lake ili raia wa kawaida waweze kuelewa. Walieleza kuridhika na maelezo hayo na kuwahimiza Wakenya kuungana na serikali kwenye ajenda ya ubinafsishaji.
Ufisadi na nini. Hiyo ilifana sana kwa maana alieleza kinaganaga kwa nini nataka kufanya taasisi ya serikali iwe private ama iwe kibinafsi. Ikasema hii unaweza kuzalisha pesa kwa kuliko serikali kuendesha, sababu kama alitoa mfano kama KICC kusema hii kila mwaka inalipwa 29,000. Kasema kama kibano kama private itaweza kuzalisha pesa nyingi, pesa zaidi ambayo inaweza kulete pesa kwa nchi ambayo itainua nchi kwa kimaendeleo ama itapunguzia watu ushuru ambayo inakuwa sahi kwa kiwango fulani. Hii ningesi wenye kutayarisha hiyo mahojiano watengeneze kitabu, yani waprint kitabu ya kuonesha vile rais alikuwa anaongea. Sisi tupate namna njia kusoma zaidi, sababu ilikuwa tu tunasikiza kwa radio, kwa television bila wanaongea. Ingekuwa ichapishwe maneno haya hayo hiyo rais aliongea jana, ichapishwe kwa vitabu ili sisi tutumie, sababu hiyo imetukuza kama watu wa biashara. Kumbe kuna sehemu zingine ambaye tunafanya biashara lakini haikui, itakuwa namna gani, tutafanya namna gani mpaka iwe iko. Ndio rais akafafanua kama pipeline ingefanywa kama private itazalisha pesa aina hii, kama kampuni zingine ambaye taasisi serikali zingine ikifanya private itazalisha pesa kwa njia hii. Akasema, akafafanua.